BMG, pamoja daima.
Ninafurahi sana kwa siku hii ya leo, kilele cha Nane Nane, ambapo tumeweza kupata ushindi wa kwanza katika kilimo, kwa sababu tumekuwa na shamba darasa hapa. Hakika Nane Nane ya mwaka huu umeenda vizuri sana ukilinganisha na mwaka jana. Watu wamechangamka vizuri, watu wamekuwa na uelewa mkubwa na uamko, na maandalizi kiujumla umekuwa mzuri sana hapa Nyamhongolo ukilinganisha na mwaka jana. Hivyo basi tumeweza kutoa huduma mbalimbali, tumeweza kufikia watu zaidi ya 1000 ambao wamekuja kutembelea shamba darasa letu. Naamini wametoka wakiwa wamejazwa, wamefurahi, wamepata mafunzo kuhusu lishe, wameenda wamepata mafunzo mbalimbali kule kwenye shamba darasa letu na mafunzo mengine kuhusu mazingira. Tutaendelea kuwa hapa mwaka mzima. Sisi tuko hapa sio tu kwa sababu ya kwa ajili ya mwaka Nane Nane, lakini tupo hapa kutoa huduma kila siku ya mwaka. Karibuni sana, endeleeni kuwa pamoja nasi na tuko pamoja katika kujenga uchumi huu ili tuweze kutoka hapa tulipo na kuweza kufikia uchumi ya kati kama anavyotuongoza Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Karibuni TAHA, tumefurahi kwa ushindi wetu na tunawashukuruni sana wote. Asante.
Kikubwa tunajaribu kuwakwamua wakulima wadogo wadogo watoke kwenye kilimo cha mazoea, kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha biashara. Na kikubwa sana tunachokifanya, tunawasaidia, tunawapa mbinu bora za uzalishaji, tunawapa taarifa, kwa sababu unajua taarifa ni nguvu, wanasema information is power. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa taarifa wakulima mbalimbali ambazo zitawasaidia wao katika kuongeza kipato chao. Kwa mfano, tunawapa taarifa za masoko ambapo mkulima anaweza akapata bei halisi ya sokoni ya mazao yake na kuweza kutoa yule mtu wakati katika mnyororo wa thamani. Hali kadhalika tunawapa taarifa za mbinu bora za kulima kwa kutumia njia za kidigitali tofauti tofauti.
Wakulima wengi walikuwa wakifika hapa wanavutiwa sana na meza hii iliyoko nyuma yangu ya lishe. Wameweza kujua kumbe wakati unakuwa unakula unapaswa uchanganye rangi mbalimbali ili uweze kupata manufaa nzima kutoka kwenye matunda na mboga mboga. Sio tu unakula rangi moja, kwa sababu kuna rangi 5 kwa jumla ambayo unatakiwa mara kwa mara uwe unazichanganya. Kwa hiyo wengi wamefurahia hapa, wengi wameweza kupata mbinu bora ya kuweza kulima shambani, kuweza kuongeza tija, lakini pia wengi wameonyesha utayari wa kurudi hapa kuendelea kujifunza na kuwa wanachama wa TAHA.
Mimi niwapongeze wote tena, nirudie kusema maonyesho haya yatahitimishwa Jumapili tarehe 11 ili tuweze kupata fursa zaidi wote kama wananchi na waonyeshaji, lakini niwatakie kila laheri, na kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Geita, tutajipanga maonyesho haya kuyaboresha zaidi kipindi kijacho cha mwaka kesho, ili tupunguze na tuweke utaratibu ulio rasmi zaidi wa kisasa.